I want to take this opportunity to welcome each one of you to Gospel Outreach Church in Salgaa. Gospel Outreach Church in Salgaa is situated along the Nakuru Eldoret Highway. As you are getting to Salgaa, on your right-hand side, after Ben's Lodge, there you find Gospel Outreach Salgaa. You can also use Google Map to get to Gospel Outreach Salgaa. Our services are always on Sunday as from 9 a.m. That is our first service. Our second service is from 11 a.m. to 12:30 p.m. And God bless you as you visit us. Praise the name of the Lord. Majina yangu ni Mchungaji John Gatata kutoka kanisa la Gospel Outreach Church. Nataka kuwaletea sehemu ya mwisho ya ujumbe ambao tulikuwa naendelea nao juu ya kupanuliwa na Mungu. Bwana asifiwe sana. Katika habari ya kupanuliwa na Mungu, tuliona habari ya wana wa Israeli jinsi ilivyotabiriwa katika kitabu cha Isaia, na tukaona kwa sababu ya wao kugairi matendo ya Mungu, Mungu aliwaruhusu wakaingia katika utumwa. Na Mungu akasema mambo yale ambao walipitia katika utumwa huo. Kati ya mambo hayo wakawa na ukiwa, barrenness, hali ambayo haikuwa na mazao. Wakapitia rejection, wakapitia hali ngumu sana za mateso. Na sasa tunaona Mungu akiwarejesha wana wa Israeli katika hiyo Isaia 54 ambao tuliona Mungu akawaambia wana wa Israeli sehemu yake ya pili, Isaia 54 verse 2, maandiko inasema, panua nafsini hemani mwako, tandaza mapazia hapo unapoishi, usijali gharama zake, zirefushe kamba zake na kuimarisha vikingi vyake. Bwana asifiwe sana. Niko pale kwa vikingi, maana maandiko inasema na mpate kuimarisha vikingi vyake, ili wakati hema hii itaanza kupanuka, vikingi hivyo visije vikabomoka. Bwana asifiwe sana. Na wiki jana tukaanza kuangalia kati ya vikingi hivyo ambavyo Bwana anakusudia tujenge nazo na tupanue hema yetu nazo. Bwana asifiwe sana. Vikingi vile Bwana anataka tupate kuimarisha hii hema nayo. So wiki hiyo ingine tuliangalia juu ya jambo moja, ya kwamba Mungu mwenyewe, tabia ya Mungu, nature ya Mungu ni kutoa, na alidhihirisha kwamba kwa kumtoa mwanawe wa pekee ili sisi tupate uzima wa milele. Bwana asifiwe sana. Tuliona ya kwamba hata nasi kwa sababu ni mfano wa Mungu, twastahili pia kuwa watu ambao wanatolea Mungu, wanatoa dhabihu, wanampa Bwana ibada ya matoleo. Na tukaona kati ya matoleo ambayo Mungu amekusudia tuweze kutoa, moja ni fungu la 10, ingine ni sadaka ya hiari ambayo ni offering au tukaiita mbegu, ingine ni matoleo ya shukurani, ingine ni matoleo ya nadhiri, ingine ni matoleo ya kusaidia wenzetu. Bwana asifiwe sana. Na hizo zote tukaona ni ya muhimu. Lakini point nataka ujue hapa ni kwamba shetani ambaye ni adui yetu anaelewa umuhimu wa sadaka. Kwa sababu Mungu alipotoa sadaka ambaye ni Yesu Kristo, sadaka ambaye ilikuwa inaleta ukombozi, Shetani alianza kung'ang'ana kupigana na hiyo sadaka kuiua. Tunaona mfalme Herode aking'ang'ana kutaka kumuua Yesu, ambaye ilikuwa ni sadaka Mungu alitoa ya kuleta ukombozi. Na wapendwa, tuelewe ya kwamba sadaka zetu zinaleta ukombozi kwetu, na hiyo shetani anajua, ndio sababu ameleta vita katika matoleo. Hatukatai ya kwamba wahubiri wengine wametumia hii njia kwa manufaa yao wenyewe, lakini tukifuata maandiko, ukweli ni kwamba kuna matoleo ambayo italeta ukombozi katika ndoa yako, katika maisha yako. Bwana asifiwe sana. So uelewe ya kwamba kila sadaka shetani anapigana nayo. Ndio unaona ukitaka kutoa, shetani anakuja, unatoa hiyo yote, pastor akule. Na ako na gari na wewe unatembea na mguu, utoe hiyo yote. Bwana asifiwe sana. Anapingana na hiyo kitu. So wewe unaendelea kuumia, unaendelea kuteseka kwa sababu umesikia sauti. Mungu alimnenea Abrahamu akamwambia, Abraham, mtoe mwanao wa pekee. Abraham hakuuliza. Abraham hata hakuambia Sara, kwa sababu anajua pangekuwa siasa. Akaamua yeye mwenyewe kwenda. Hata wanatembea na Isaka, Isaka anamwambia ninaona kila kitu, lakini sadaka yenyewe iko wapi? Mwambie Mungu ataprovide. Bwana asifiwe sana. Na ukweli alipoenda kumtoa mwanawe, sauti ya Mungu ikatokea na ikasema, Abraham, usimchinje mwanao, tazama kondoo yule. There is provision every time you give according to the will of God. Na tuliona pia ya kwamba ni vizuri ya kwamba ukuwe na tabia ya kusikia Mungu anataka umtolee nini. Sio kawaida ya kwamba kila Jumapili utakuwa unatoa 50. Yaani kawaida yako ni 50-50. Saa zingine sikia Mungu anataka utoe nini. Bwana asifiwe sana. Hiyo ilikuwa ni kikingi ya kwanza. Kikingi ya pili ni kikingi ambaye ninaita amini. Wewe amini. Maandiko inasema mstari wa kwanza inasema, Mwenyezi Mungu asema hivi, imba kwa shangwe ewe uliye tasa, wewe ambaye hujapata kuzaa, paza sauti na kuimba kwa nguvu, wewe usiyepata kujifungua mtoto, maana watoto wako wewe uliyeachwa watakuwa wengi kuliko waliye na mume. Maandiko inaposema imba kwa shangwe ewe uliye tasa, inatuambia ni vyema kuamini Mungu hata katika hali hiyo ambayo unapitia ngumu. Bwana asifiwe sana. Hiyo hali ambayo unaona kana kwamba haiwezekani, hiyo hali ambayo unaona ni kana kwamba hakuna any hope, kulingana na maandiko, Mungu anasema ya kwamba anza kushangilia, kwa sababu wewe ambaye hauna leo, kesho utakuwa nayo. Bwana asifiwe sana. Wapendwa, kuimba katikati ya shida ni kuonyesha imani na tumaini kuu ya kwamba it shall be well. Bwana asifiwe sana. Sio rahisi wapendwa kuimba wakati umefinywa, lakini maandiko inasema hiyo wakati ndio unafaa kuamini na kusifu Mungu na kusema najua inawezekana. Katika kitabu cha Wahibrania 11 mstari wa kwanza inasema kuwa na imani ni kuwa na hakika ya mambo tunayotumainia, kusadiki kabisa mambo tusiyoona. Angalia, imani ni kusadiki kabisa mambo ambayo hujaona. Bwana asifiwe sana. Ni kuamini hata kama sijaiona, katika mawazo yangu ninajua iko. Bwana asifiwe sana.
Hata kama sijaiona, ninajua it is going to happen. Bwana asifiwe sana. And today in the name of Jesus, nataka kutangazia kuna kitu naamini ya kwamba itakuja kuwa katika jina la Yesu. Alafu mstari wa pili nasema, maana wazee wa kale walipata kibali cha Mungu kwa sababu ya imani yao. Bwana asifiwe sana. Walipata kibali cha Mungu wale wazee wa kale waliotutangulia. Kuna mambo ilifanyika katika maisha yao ambao walikuwa wamefika mwisho, lakini kwa sababu tu ya kuamini Mungu, maandiko inasema wakapata kibali cha Mungu. Bwana asifiwe sana. Alafu mstari wa 6 inasema aje? Basi pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu, kwa maana kila mtu anayemwendea Mungu ni lazima aamini kwamba Mungu yuko na kwamba huwatuza wale wanaomtafuta. He is a rewarder of they that seek him diligently. Bwana Yesu asifiwe sana. Pasipo imani, wapendwa, siri ya ufalme wa mbinguni ni kwamba tunatembea kwa imani. The Bible says the just shall live by faith. Tunatembea kwa imani. Kama Wakristo, maisha yetu ni maisha ya kutembea kwa imani. Tunaamini ya kwamba baada ya maisha haya tutaishi maisha mazuri. Na vivyo hivyo katika hali ambayo unapitia, Mungu anakuambia amini tu ya kwamba Mungu anaenda kutenda jambo katika maisha yako. Kuwa mtu wa kuamini, kuwa mtu anayeamini. Maandiko inatuambia ya kwamba ukiwa na imani ndogo kama ile mbegu ya haradali, the smallest seed, maandiko inasema utauambia mlima ule toka, na huo mlima utaondoka. Bwana asifiwe. Leo nataka kutangaza ya kwamba kila mlima katika maisha yako unaanza kuhama kwa sababu umekuwa na imani that it shall be well in the name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe sana. Kikingi ya tatu ya muhimu sana ni kikingi ambayo naita panuka. Verse 2 of Isaiah 54. Stretch. Sijui nitatumia nini, lakini ni hali ya wewe kufanya zaidi ya vile umezoea kufanya. It is, kwa kizungu tunasema going an extra mile. Bwana asifiwe sana. Inasema panua nafasi hemani mwako, tandaza mapazia hapo unapoishi, usijali gharama yake, zirefushe kamba zake na kuimarisha vigingi vyake. Wakati Mungu anaachilia baraka, anahitaji kuwa na mahali ambapo hizo baraka zitakuwa. So Mungu anasema ipanue nafasi hemani mwako. Bwana asifiwe sana. I want you to understand this. Before you increase in the outside, you must increase in the inside. Bwana asifiwe sana. Lazima ndani yako kuanze kupanuka. Bwana asifiwe sana. Lazima uwezo wetu, our capacity must enlarge. Na hiyo itapatikana by number one, hard working. Lazima tujitahidi, lazima tufanye bidii katika kazi zetu sisi wenyewe na katika mambo ya ufalme wa mbinguni. Bwana asifiwe sana. Vile tunavyojitahidi kwa mambo yetu, pia tujitahidi kwa mambo ya ufalme wa mbinguni. Usiachwe nyuma kwa mambo ya ufalme wa mbinguni. Bwana asifiwe sana. Noa, Mungu alimwambia ajenge sabina. Haikuwa kazi rahisi wapendwa. Ilibidi aende msituni kukata migogo, Kuangusha vitu kubwa kubwa. Bwana asifiwe sana. Na kuja kujenga Sabina, na akaokoa yeye na jamii yake. Vile vile na wewe kuna bidii fulani utaweka katika mambo ya Mungu ambayo itafanya jamii yako ikapata kuokolewa. Bwana asifiwe sana. Praise God. Mungu hataki watu wazembe. Abraham ilimbidi atoke kwa jamii zao, aanze mwendo wa imani kuelekea katika nchi ya ahadi. Hata na wewe wapendwa, kustretch, kuna mambo fulani lazima utoke kwa mambo hayo uingie kwa mambo ingine ya kiungu ili uanze kupokea baraka za Mungu. Lakini shida ni kwamba watu bado wamekwama. Bwana asifiwe sana. Hawataki kuacha na hawawezi kwenda. Ni lazima uache. There are things that you have to let go for you to receive the blessings of God. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Gideon, Mungu amemuita. Kitu ya kwanza anaingia katika nyumba ya baba yake, anaangusha miungu ingine iliyokuwa kule, madhabahu iliyokuwa imeinuliwa ya miungu ingine anaangusha. That is a way of stretching. Bwana asifiwe sana. Lazima wapendwa tukubali. Maandiko inasema in the book of Luke chapter number 5 verse 37, wala watu hawatii divai mpya katika viriba vikuu kuu, kwani hiyo divai mpya itaipasua hivyo viriba, divai itamwagika na viriba vitaharibika. Bwana asifiwe sana. The thing that God is about to do in your life, you must give away the old kind of life ambao umeishi. Bwana asifiwe sana. You must embrace change. Lazima ukubali. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko imesema kwamba hivi viriba vizee ni aina fulani ya mambo ambayo watu wamefanya ambayo haina manufaa kwa maisha yao na wameshikilia. Mungu anataka mtoke kwa hiyo, mwachane nayo kama Abrahamu alivyoachana na jamii zao akaamua kwenda katika nchi ya ahadi Bwana alimuitia. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Habari ya mama mmoja tutasoma, lakini katika kitabu cha Wafalme wa Pili 4 tunaona juu ya yule mama ambaye alikuwa, ndiko inasema kwamba bwana yake alikuwa amekufa, na huyu mama anasema bwana yake he was a man of God. Bwana asifiwe sana. Na badala yake aliacha deni kubwa sana, kubwa. Akaambia Elisha, sisi sasa mahali tumefika tuko karibu kuchukuliwa tuwe mateka. Bwana asifiwe sana. Elisha akaambia huyu mama, fanya hivi. Elisha anamwambia huyu mama, enda kwa majirani waombe mitungi. Ukishaomba kuja ujifungie. Na huyu mama alikuwa na tumafuta kidogo. Bwana asifiwe sana. Na akaanza kumwaga kwa ile mitungi mafuta kwa chupa ishi. Mitungi inajaa, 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 inajaa. Bwana asifiwe sana. Bidii yake ilimfanya apate. Je, kama angeomba kitu kimoja? Bwana asifiwe sana. Naongea juu ya bidii katika kufanya. Ilimbidi aende, aende, afanye, afanye. Wapendwa, vivyo hivyo Bwana anakusudia tukue na bidii. Bwana Yesu asifiwe sana katika mambo ya Mungu. Kumbuka neno la Mungu linasema tafuteni ufalme wa Mungu kwanza, na mambo haya mengine yote Mungu anajua mnayahitaji na itaongezewa kwenu. Bwana asifiwe sana. So bidii ya kutafuta ufalme wa Mungu, bidii ya kumtafuta Mungu inaleta mabadiliko katika maisha yetu na inafanya tunaanza kupanuka. Mipaka yetu inaanza kupanuka. Bwana asifiwe sana. Wapendwa, tukianza kupanuka kuna mambo tu kadhaa ambayo nataka uone. Jambo la kwanza, kama vile tulisema katika Isaiah 54 mstari wa kwanza, kuna furaha itapatikana. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. There is joy. Yeah? Inasema, imba kwa shangwe uliye tasa, wewe ambaye hujapata, paza sauti na kuimba kwa nguvu, wewe usiyepata kujifungua, maana watoto wako wewe uliyeachwa watakuwa wengi. Nasema nini? Inasema imba kwa shangwe. Nasema wakati Mungu anaanza kuintervene katika maisha yako na kukupanua, kuna furaha ambayo Bwana ataleta katika maisha yako. Bwana asifiwe sana. Na leo katika jina la Yesu, ni maombi yangu ya kwamba katika maisha yako mambo ambayo umepitia, Bwana anaenda kuleta furaha. Mambo ambayo umekuwa ukilia, Bwana anaenda kukuondolea machozi na kuleta furaha katika maisha yako. Maana anasema anza kushangilia, imba kwa shangwe. Bwana asifiwe sana. Jambo la pili ni kwamba Mungu ataturejesha. Isaiah 54 verse 6, Isaiah 54 sura ya 6, twaona Mungu akiongea juu ya kurejesha. Yerusalemu, Mwenyezi Mungu amekuita tena wewe kama vile mke aliyeachwa na kuhuzunika, mke aliyeolewa akiwa kijana akaachwa. Mungu wako anasema, maandiko inasema Mwenyezi Mungu anakuita tena. Bwana asifiwe sana. Mungu anakuita tena kama vile mwanamke aliyeachwa amerejeshwa kwa mume wake, hivyo hivyo na wewe Bwana anasema kuna kurejeshwa. Naomba Bwana aanze kurejesha kila kitu ambaye adui alichukua kwetu. Bwana aanze kurejesha watoto wetu, Bwana aanze kurejesha kazi yetu, Bwana wamechukua, Bwana aanze kurejesha katika jina la Yesu. May God restore everything that the devil has stolen from us in the name of Jesus Christ. Bwana asifiwe sana. Na ya mwisho, Mungu atatulinda. Isaiah 54 hiyo mstari wa 7 inasema, na hakuna silaha yeyote iliyoinuliwa juu yako kinyume na wewe ambayo itafaulu katika jina la Yesu. Kila mpango wa shetani ambao amepangia maisha yako, natangaza leo hautafaulu katika jina la Yesu. Kila silaha ambayo imeandama wewe haitafaulu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu Bwana ameanza kutupanua. There is a divine expansion in our lives. Bwana asifiwe sana. Wote waliokuendea kwa waganga, tunawatangazia leo hii, uganga utawakula wenyewe katika jina la Yesu. You are untouchable. Wewe hauwezi guswa. Bwana asifiwe sana. Wale wote ambao wamesema hakuna mahali unaenda, wataona ukienda, wataona ukiinuliwa, wataona ukiwa mtu mkuu katika jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Bwana anaenda kutupanua. Amini ya kwamba kuna jambo Bwana anaenda kufanya. Maandiko inasema, I'm doing a new thing. Hebu anza kuamini ya kwamba kuna kitu Bwana anaenda kufanya katika maisha yako. Ukitoka hapa leo, tembea ukiwa na imani ya kwamba I believe something is going to happen. Bwana asifiwe sana. Something good is going to happen. Bwana asifiwe sana. Haijalishi Lakini inawezekana umekuwa chini sana, Mungu anaenda kukuinua. Inawezekana biashara yako imedidimia mpaka umeanza kushtuka, Bwana anaenda kubadilisha, anaanza kuinua. Bwana asifiwe sana. Kuna mambo tu imekusumbua kwa moyo, haupati usingizi. Leo naomba utapata usingizi, because God is taking control of everything that is against your life. Na Mungu wa uzima apate kuwabariki. Amen. Amen. Nataka kusema labda umesikia neno la Mungu siku ya leo, na labda umesikia ndani ya moyo wako, Bwana ni mimi. Labda hujamjua Yesu kama Mwokozi wa maisha yako, na siku ya leo ungependa kumpokea Yesu kama Mwokozi wa maisha yako. Leo hii ninakupea nafasi popote ulipo kumpokea Yesu kwa maisha yako. Alijitoa yeye mwenyewe ili wewe uwe na uhai, usije ukapotea. Kama umeamini hivyo katika moyo wako, sema ombi hili nyuma yangu. Baba, katika jina la Yesu, ninakuja mbele zako. Nimetambua ya kwamba mimi ni mwenye dhambi. Nimejua kweli Bwana, hakuna njia ingine ya ondoleo la dhambi isipokuwa kwako Yesu. Nimekuja kwako Yesu, nimekukimbilia kwako Yesu. Ninatubu dhambi zangu katika jina la Yesu. Na leo hii ninakiri ya kwamba Yesu wewe ni Bwana. Yesu upate kuniokoa. Katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. And God bless you.